Bodi ya Utalii nchini TTB imekabidhi tuzo kwa kampuni ya utoaji wa huduma za utalii ya Zara Tanzania Adventure ikiwa ni baada ya kushinda tuzo ya kampuni bora inayoongoza watalii, yani Africa Leading Tour Operators, katika mashindano ya Travel Awards inayohusisha vivutio vya Tanzania. Akikabidhi tuzo hiyo jijini Dar es Salaam, mkurugenzi wa masoko kutoka Bodi ya Utalii TTB Dr. Gladstone Mlay amesema tuzo hizo zitachochea nchi kuendelea kupata idadi ya utalii na vivutio vya Tanzania vitaendelea kujulikana duniani.
Katika kushindanishwa kwenye hizi bodi, Bodi ya Utalii Tanzania, narudia tena, Bodi ya Utalii Tanzania ndio imekuwa mshindi wa kwanza kwa Afrika nzima, au tunasema African Leading Tourist Board. Tanzania Tourist Board ndio the winner, the champion wa Afrika. Hii ni mara ya pili kwa Bodi ya Utalii kuwa mshindi namba moja. Mwaka jana 2022 pia Bodi ya Utalii ndio ilibuka mshindi, lakini kategoria ya pili ilikuwa ni eneo la hifadhi za taifa. Katika kategori hii, hifadhi ya taifa ya Serengeti imeshinda tuzo ya hifadhi bora barani Afrika, au kwa lugha nyingine tunaita ni African Leading National Park. Serengeti National Park imekuwa the African Leading National Park, na hii imekuwa ni mshindi kwa mara ya tano. Eneo la tatu ambalo Tanzania imeshiriki na kuwa mshindi ni katika kundi la eneo la hifadhi lenye kivutio zaidi katika Afrika, au tunasema ni African Leading Tourist Attraction, kivutio bora zaidi barani Afrika. Na hapa Ngorongoro hifadhi hii ya Ngorongoro imeibuka kidedea na kuwa namba moja. Tunasema imeshinda tuzo hii baada ya kushindana na vivutio vingi vya utalii barani Afrika. Kwa mfano, wengi tunajua Table Mountain ya Afrika Kusini, piramidi za Egypt ndio zilikuwa tunashindana nazo, lakini Ngorongoro imeibuka kidedea namba moja. Eneo lingine ni katika kundi la visiwa vyenye hadhi ya juu ya kuvutia watalii barani Afrika. Hapa mshindi pia ametoka Tanzania, ambapo kisiwa kinaitwa kisiwa cha Thanda kilichopo wilaya ya Mafia, Tanzania, ambapo kimeongoza. Kuna wadau wa private sector, wafanyabiashara mbalimbali, ambao kuna matour operator, travel agent, car hire na wengine wengi, nao wameibuka washindi bora katika kutoa huduma. Hapa kuna kampuni zinazoongoza watalii, African Leading Tour Operator. Hapa makampuni mbalimbali yapatayo 13 yalishindanishwa barani Afrika. Iliyoibuka mshindi ni Zara Tours 2023, tour operator bora kwa Afrika ni Zara Tours. Ikumbuke kuwa hata mwaka 2022 Zara pia iliibuka mshindi, ambapo tunasema kwa hiyo Zara imeibuka mshindi kwa miaka miwili mfululizo, 2022 na 2023. Baada ya kutaja maeneo makubwa, kuna maeneo mengine ambayo nayo yameibuka washindi. Kwa mfano, kuna eneo la sehemu ya mapumziko au tunasema African Leading New Resort. Kwenye kundi hili iliyoshindanisha barani Afrika ni Emerald Zanzibar Resort and Spa. Kwa nayo kwa upande wa Zanzibar, kwenye eneo hili la resort, Emerald Zanzibar Resort and Spa imeibuka kidedea. Kundi jingine ni la tenti za starehe zenye hadhi ya juu au tunasema African Leading Luxury Tented Safari Camp, ambapo Serengeti Camp Tanzania nayo imeibuka mshindi. Pia kuna kampuni mbalimbali zilizoingia kwenye ushindani wa aina mbalimbali ndani ya nchi. Ni fafanue kidogo hapa. Kuna ushindani wa bara la Afrika na kuna ushindani wa nchi. Kwa hizi nilizotaja ni miongoni mwa zilizoshinda kwenye bara la Afrika. Aidha nasema, aidha ushindi huu umeendelea kuiweka serikali ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, katika kuweka kwenye ramani ya dunia katika ile filamu pendwa ya Tanzania The Royal Tour. Na hii imeendelea kuchochea, na ndio maana ukiangalia kwenye takwimu kwa mwaka 2020 tulikuwa na watalii 620,867, lakini 2022 tumepata watalii wapatao 1,454,920. Lakini ikiangalia trendi ya mwezi Januari hadi Julai 2023, idadi ya watalii imeongezeka na kupata watalii 946,000 na 45,256. Hii ina maana gani? Ni kwamba idadi ya watalii wanaongezeka, utangazaji unaendelea, vivutio vyetu vinaendelea kujulikana duniani na kupendwa na watu wengi hususan watalii. Na ndio maana tunasema asilimia 25 ya mauzo yote ya nje yanatokana na sekta ya utalii. Ajira mbalimbali kwa asilimia au 1.6 inatokana na sekta ya utalii na kuendelea kukuza sekta ya utalii, ambapo tunasema pato la taifa la GDP ni asilimia 17.2 to 17.5. Lakini sambamba na hilo, Tanzania imeendelea kusifika kwa kuendelea kuhifadhi utalii wetu.
Kwa upande wa afisa masoko kutoka kampuni ya Zara Tanzania Adventure, Nancy Ngotea, amesema kuwa tuzo hiyo ni chachu kwa wao kuendelea kuboresha huduma zao kwa watalii zaidi.
Tunapenda kuipongeza serikali, tunapenda kumpongeza Dr. Samia Suluhu, rais wetu, kwa juhudi zake za kutangaza utalii kwa filamu yake ya Royal Tour, na pia tunapenda kupongeza taasisi za serikali zilizopo kwenye utalii ikiongozwa na Tanzania Tourist Board na zingine zote kwa ushirikiano ambao imekuwa ikituonyesha sisi kama sekta binafsi kwenye kutangaza utalii, na imesaidia kwa kweli. Tuzo hii imekuwa ni furaha kubwa sana kwetu kwa upande wa Afrika kama kampuni ya Zara Tours kupata kuwa kampuni bora ya utalii kwa Afrika. Tunajisikia vizuri sana na tunawapongeza wengine wote walioshiriki na kupata tuzo hizi kwa upande wa Afrika na Tanzania. Tuna pia kuwahamasisha watu wengine wote wadau wa utalii kuweza kushiriki katika opportunities kama hizi na kuweza kuibuka washindi pia. Pia tunapenda kupongeza watu wote waliotupigia kura, wafanyakazi wote wa kampuni ya Zara Tours, na pia tunampongeza mama yetu Mama Zara ambaye niko hapa kumwakilisha yeye. Amekuwa ni mwanamke shupavu anayehamasisha wanawake wengi na Watanzania na vijana kwa ujumla kwa biashara ya utalii na zingine zote. Tunapenda kutoa shukrani za dhati sana na tunawakaribisha Watanzania kuweza kutembelea vivutio vyetu. Tunaona vinashinda tuzo mbalimbali, viko hapa Tanzania. Why not us tuweze kutembelea, tushiriki. Disemba inakuja, kuna visiwa vimepata tuzo, Serengeti imepata tuzo, Ngorongoro imepata tuzo. Kwa hiyo Watanzania wote karibuni, na pia kupanda mlima Kilimanjaro mwezi wa 12 tuna kampeni ya Twenzetu Kileleni. Tunawakaribisha Watanzania wote kushiriki kusherehekea miaka 62 ya uhuru tutakapoweka bendera katika mlima Kilimanjaro.